Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamondplatnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza.
Asubuhi ya leo imeonekana kuwa tulivu sana baada ya Diamondplatnumz pamoja na msanii mwenzake Rayvanny wote kutoka katika lebo kubwa sana hapa nchini Tanzania, nazungumzia WCB, kufungiwa kimziki, lakini pia kusitishwa kwa tamasha la Wasafi Festival ni baada ya BASATA kutoa kauli yao kwamba wamekiuka masharti ambao walikubaliana, lakini pia wameenda kinyume na maadili ambayo wenyewe walikuwa wanataka. Na nukuu kutoka kwa Diamondplatnumz baada ya kutaka kuomba msamaha, amesema mimi naitwa Nasibu Abdul aka Diamondplatnumz pamoja na mwenzangu Rayvanny, tunaomba msamaha, tunaomba radhi kwa Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo pamoja na watu ambao wanamiliki tasnia nzima ya sanaa hapa nchini, nazungumzia BASATA. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora sana kwa taifa letu, kuonyesha kwamba tunafuata maadili ambayo nchi yetu inataka. Lakini pia Diamondplatnumz aliendelea kuandika caption kuwa japo tunajitahidi kuwa vijana wa mfano bora kwenye taifa letu, lakini kama tunavyoumbwa binadamu hatuwezi kupatia siku zote, lazima itatokea siku tutateleza tu, ila tutelezapo ni vyema kujua kuwa tumekosea na kujirekebisha ili kesho na kesho kutwa lisije jirudia. Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongoza juhudi na maarifa katika kazi zetu, ili kwa pamoja tuzidi kukuza mziki wetu na kuendelea kuwasilisha vyema na kulipa sifa nzuri, heshima taifa letu. Hayo ni maneno ya Diamondplatnumz aloandika kwenye IG page yake, na mpaka sasa hatujapokea kitu chochote kutoka BASATA, hatujapokea neno lolote kutoka BASATA. Kama na cha kucomment chochote, comment hapo chini utuambie, je, Diamondplatnumz hataruhusiwa kufanya mziki kwa kipindi cha karibuni au ni baada ya muda gani? Kama na lolote unaweza ka comment. Mimi naitwa Bonish David, Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia kwa jina moja tu la Bonish David. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.